Lazima ufanye nini? Ilibadilika alipokufa Yesu msalabani. Yesu alituingiza tu kwenye ufalme wake. Maana yake ndio maana anasema amri nawapa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Akasema lilo kuu ni kumpenda adui yako kama nini? Nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakwambia tu, epuka sana kumuumiza mtu. Watu wengi wanaumiza watu kwa sababu wameyapata mafanikio, wameinuka, wakaumiza watu. Ngoja nikwambie kitu, hata kama kwa muda huo utapata mafanikio, lakini ndani ya miaka 5, 6, 10, hata 20 lazima upate joto la jiwe. Kwa hiyo kwa sababu Mungu amekupa neema ya kutambua maneno, rudi. Mgeukie lako mwambie rudi. Acha kuumiza watu. Mgeukie lako mkazie sura. Alafu kuna watu wanaonesha sura. Acha kuumiza nini? Urudi. Unapoumiza watu, maisha yako yanaharibika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usiumize watu. Hii dunia ni fupi. Unajua leo nimekuja kupata, jana nimepata taarifa, nimepata wiki mbili zimepita, lakini kwa sijafanya confirmation. Kuna mtu kijana mmoja mwaka fulani alinifanyia unyama sana. Yaani nilimuintroduce mimi na uwema, nikamintroduce kwa tajiri, nikamtambulisha kwa tajiri, tajiri mwenye hela. Alipomkamata yule tajiri akamchukua akawa wake, akasema maneno mabaya sana. Kwa hiyo nikaondoka nikiwa sina amani, sina raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa sina amani wala raha, yule tajiri kitu gani kilichotokea? Wakaendelea kufanya biashara na kazi. Maisha ni mafupi. Kwa hiyo nikwambie Mungu jamani, sikia tu. Sikia tu. Haya maisha kwa watu wengine. Kitu gani kilichotokea? Amenifanyia vile vibaya, kafanya mambo mabaya, kanichafua kwa yule mtu, akanichafua kompyuta, akamchukua. Wakaanza kufanya kazi. Ni kweli walifanya biashara ile wakapata hasara, wakatenganishwa, na akafikiri ya kwamba imeisha. Alichokifanya akanitumia ujumbe wa matusi. Yaani bado amenifanyia, akadhani labda mimi nilifanya chochote ili biashara ikafa. Katuma ujumbe wa matusi. Kilichotokea, Mungu alimpa pigo kubwa, akaugua, akateseka, aliugua, ameugua. Sio kama anafurahia, nakupa tu mfano. Akaugua kiasi kwamba akakonda. Alikuwa anadhani atafanikiwa kukamata wale matajiri, akakonda, akaisha maisha yake, akaharibika kabisa. Nimepata taarifa jana amefariki. Ulimchukua tajiri 2023 ambaye ana pesa, ukafikiria kwamba utakuwa tajiri, lakini kumbe Mungu ameandaa mauti 2025. Utafaidika nini kuishi maisha ya dhuluma? Utafaidika nini kuishi maisha ya kujiona, kutomwacha, kutompenda Mungu, kutoishi maisha ya utakaso, kutoishi maisha ya kuwapenda wenzako, kutoishi maisha unajiona wewe maana. Ngoja nikwambie hivi, kuna kanuni ya kupanda na kuvuna. Biblia inasema na ukipanda mbegu kidogo utavuna. Wewe unarudi nyuma mtumishi, wewe ndio nani sasa hapa? Ndio chukua video, alafu chukua vizuri. Ukichukua vibaya baadaye tunaipitia viboko vitatu. Kwa uwe makini sana. Bwana asifiwe sana. Hivyo mnanielewa jamani? Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako usijivune. Mtokee mwambie usijivune. Mpende Mungu. Mtafute Mungu. Acha kuzula zulula. Unajua tukiwa tunaongea masuala ya Mungu, kuna mtu mwingine anataka kuchukulia, mimi naweza nikaishi bila Mungu, ninakusola napumua. Ndugu yangu, kuna kipindi hiyo pumzi haipo. Unataka mchungaji tamka neno. Ngoja niwape ushuhuda mwingine. Kuna mtu mmoja akanipigia kutoka Morogoro.